Na vile vile kusaidiana. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Musahabatu Salihin wa Faidatuha, kusubiana na waja wema na faida zake. Na darsa iliyomalizika tulifika katika darsa katika faslu inayosema wa ahamu fawaidi mujalasati salihin, ambayo darsa hiyo au faslu hiyo imechukua mpaka tukafikia katika ukurasa nambari 10. Na leo tunaondokea katika ukurasa nambari 10 katika faslu inayosema wa min fawaidi wa thamarati mujalasati salihin, na miongoni mwa faida na matunda ya kukaa na watu wema na kusubiana na watu wema ni haya yafuatayo. Anasema shekhe, jambo la mwanzo au katika faslu hii ameipa jambo la pili, akizingatia kwamba kule mwanzo katika faslu ilisema wa ahamu fawaida mujalasati salihin, akaitaja nambari 1, na hapa amekuja kuendelea na nambari 2. Akasema nambari 2, taallumu ilmu shar'i, ni kujifundisha elimu ya kisheria, wa rafau ljahli, na kuondosha ujinga, wa ijadi lmanhaji, na vile vile kupatisha na kuweka ile manhaj, wasairi alaihi, na kwenda katika njia hiyo. Maana yake kwamba anasema shekhe, fa musahabati salihin, kusuhubiana na waja wema na wale marafiki ambao walikuwa ni wazuri, turithu tahammusa litalabi lilmi, kunarithisha jambo hilo hamasa ya kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu ukimwona ndugu yako yeye anahima katika jambo la kutafuta elimu ya kisheria, kisha wewe ndio kwa umesuhubiana naye, huyo atakupa hamasa ya wewe kutafuta ile elimu ya kisheria. Watusaidu ala fahmi alhalali walharam, na atakusaidia juu ya kufahamu halali, kadhalika vile vile kufahamu haramu. Watuinu ala tafaquhi fi ddin, na vile vile atakusaidia juu ya kuifahamu dini, juu ya kuifahamu na kuitambua dini ya Uislamu ambayo wewe ulikuwa uko nayo. Wafahamu sunnati sayyidil mursalin, na vile vile atakusaidia juu ya kufahamu sunna za Bwana Mtume ambaye ni bwana wa mitume wote. Kadhalika nambari 3, alhamasu litaat, hamasa katika mambo ya utiifu. Alladhi sahibu salihin, basi yule ambaye mwenye kusubiana na watu wema, idha raa qiyamahum, pale atakapoona kisimamo chao ambacho wamesimama usiku kuswali au kusimama kwao katika kutekeleza ibada za sala, tahamasa, na yeye hupata hamasa na hupania na yeye awe mfano wao. Wa idha raa siyamahum, na atakapoona kufunga kwao kwamba wanajihimiza wale marafiki zake wale ambao wanasubiana nao katika wema katika jambo zima la wao kufunga, sama, basi na yeye hufunga. Wahakadha, na namna kama hivi ndivyo ambavyo mambo yanavyokuwa kwamba mja anaposubiana na waja wema, basi na yeye huwa anapata hamasa na anapata bidii ya kusubiana na mfano wa kama. Kadhalika shekhe akasema wa min alfawaid, na miongoni mwa faida zake vile vile ataawunu ala da'wa ila Allahi taala, ni kusaidiana juu ya kulingania kuita watu kwa Allah subhanahu wa taala, wataallumi fanna ad-da'wa, na vile vile kusaidiana wataallum fanna ad-da'wa, na kusaidiana juu ya jambo la kujifundisha ile fani ya ulinganizi, kwa maana mja anaposubiana na waja wema basi atapata vile vile taaluma ya kujifundisha namna ya kuwalingania watu, kuwaita katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwaita katika kutekeleza yaliokuwa mazuri na kuyaacha yale ambayo yalikuwa mabaya. Faida ya tano, shekhe anasema alhimayatu min alinhiraf, kupata kinga na kupata himaya ya mtu kukingika, ya mtu kuhifadhika kutokana na kupinda na kwenda katika njia iliyokuwa si sawa. Fahum ya'muruna bil ma'ruf, basi waja wema siku zote huwa wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na huwa wanakatazana mabaya. Kwa hiyo ukisubiana nao, basi wewe utakuwa katika mstari wa mbele wa kutekeleza yale ambayo yalikuwa mema na utakuwa mbali na kuyafanya yale ambayo yalikuwa mabaya. Faida ya sita, anna aljalisa salih, kwamba rafiki mwema yubasiruka biuyubika, rafiki mwema siku zote huwa anakuonyesha zile aibu zako, wayadulluka ala aujuhi dhafi indaka, na vile vile rafiki mwema huwa anakujulisha juu ya zile njia ambazo udhaifu na hali ambazo zilikuwa za udhaifu ambazo wewe ziko kwako wewe, na unapata kujirekebisha na kujiweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri.
Walidhalika, na kwa ajili hiyo, shabaha nabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akashabihisha Mtume sallallahu alayhi wasallam almu'mina, kumshabihisha muumini, fi kaunihi mubassiran li akhihi, kwa kule kwa kwake kwamba yeye ni mwenye kumwonyesha, mubassira, kwamba yeye ni mwenye kumwonyesha li akhihi, ndugu yake, biuyubihi, zile aibu zake. Bilmirat, Mtume amemshabihisha muumini kwamba ni sawa sawa na kioo, allati, kioo ambacho yara fiha alinsanu uyubahu, mwanadamu huwa anaona kwa kupitia kioo hicho aibu zake, adhahira, ambazo zilikuwa ziko wazi wazi. Faqala alayhi salatu wassalam, basi akasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, almuminu miratu akhihi, muumini ni kioo cha ndugu yake. Hadithi ipo katika Sahihi Sunan Abi Daud, kwa maana kitabu cha Al-Allama Al-Albani ambacho amesahihisha hadithi ambazo zilikuwa katika Sunan Abi Daud katika juzuu ya 3 kurasa 922. Waqala Al-Hasan, na akasema Al-Hasan, na inapoachiwa Hasan inakusudiwa Hasan al-Basri, kwa maana ukiona sehemu imeandikwa waqala Al-Hasan, basi jua kwamba huyo ni Hasan al-Basri. Akasema almu'minu mir'atu akhihi, muumini ndugu yake, muumini ni kioo cha ndugu yake. In raa fihi ma la yujibu saddadahu, basi ikiwa kwamba ataona yale ambayo yalikuwa hayampendezeshi, saddadahu, humfanya kuwa ni madhubuti huyo muumini na hudhibiti zile hali zake na kuziweka sawa. Waqawamahu, na humsimamisha sawa sawa. Wahatahu, na vile vile humzunguka na kumweka mazingira ambayo yalikuwa mazuri na kusababisha kwamba yale ambayo alikuwa yuko nayo yamwondokee yule ndugu yake ambayo alikuwa sio mazuri. Kwa maana hujitahidi na kufanya bidii ya kusababisha kwamba yale ambayo alikuwa yuko nayo alikuwa mabaya basi yamwondokee. Na huyu ndio ndugu wa kweli, sio ndugu wa kweli kwamba yeye akakudifai akakuwekea kinga katika yale maovu ili uendelee nayo ili uwe nayo daima dawama. Wahafidhahu, na muhifadhi, fi sirri wa alani, katika siri na katika dhahiri. Yaangalie hayo katika kitabu Al-Ikhwani libni Abi Dunya katika saifa 131. Faida ya saba, inna aljalisa salih, kwa hakika rafiki alikuwa mwema na yule ambaye kusubiana naye na kukaa naye alikuwa mwema, yasiluka bi ashkhas al-akharin, yeye ndo anakuwa ni sababu ya kufikisha kwa watu wengine ambao walikuwa wema. Fatantafiu bihim, basi wewe utanufaika na hawa watu wema. Talibu ilm, anakusudiana na mwanafunzi mwenzake, basi alikuwa mwema, basi huwa anamfikisha kwa watu wengine. Utaona hata kusoma kwao, wamesoma kwa shekhe huyu, wametoka kwa shekhe huyu, wamekwenda kwa shekhe mwingine, kwa maana huhimizana katika kuzifikia zile sehemu ambazo kwa za kheri na kuwafika wale watu ambao walikuwa wa kheri. Watazdadu khairan, na huzidi kheri. Ya nane anasema an tariqi aljalisi salih, kuhusiana na njia ya yule rafiki mwema. Tataarafu ala akhtaika, ndio kwa sababu ya wewe kutambua juu yale makosa yako ambayo ulikuwa uko nayo fil aqida, katika upande wa itikadi, kwa sababu unajua rafiki yako ni mwema, yeye amefahamu zaidi masaili ya aqida, unapata kujisahihisha kwa kupitia yeye. Wala ibadati, na vile vile katika upande wa ibada, wal alfadh, na katika upande wa matamshi. Kusubiana na mja mwema siku zote, akikuona unakosea katika matamshi atakurejesha katika usawa, kwambia tamko hili usitamke, kwa sababu tamko hili ni tamko ambalo liko haliko sawa. Wa ghairiha, na mengineyo katika yale mambo ambayo muumini anapokuwa anakosea katika makosa yake, basi ndugu yake ambaye alikuwa amesubiana naye na akawa ndugu huyo ni mwema, basi atamrejesha katika ule usawa. Kadhalika faida ya tisa, jalisu salih, rafiki ambaye alikuwa mwema, rafiki ambaye alikuwa mwema, yadulluka ala umuri lkhairi, anakujulisha yeye juu ya mambo ambayo alikuwa kheri. Mathalan, kwa mfano, yadulluka ala wajibati kunta ghafilan anha, anakujulisha juu ya mambo ambayo alikuwa wajibu wewe ulikuwa umeghafilika nayo. Wayurshiduka ila kathiri min annawafil, na anakuongoza katika mengi katika yale mambo ambayo ya sunna, watatawuati, na katika mambo ya kujitolea, allati, mambo ambayo tazdadu fiha khairan, na wewe utazidi kwa mambo hayo kheri. Wayunabbihuka ala ashya muharrama, na anakupatanbihi juu ya mambo ambayo yalikuwa haramu, kunta waqian fiha, ambayo wewe ulikuwa umetumbukia katika mambo hayo. Lakini leo Mtu anapewa tanbihi katika mambo ambayo yalikuwa haramu, katika mambo ambayo yalikuwa mabaya, katika mambo ambayo yalikuwa si sawa, yeye anaweka chuki ya yule ambaye alikuwa amemchukia. Kwa hiyo si sawa jambo hilo. Yuhadhiruka minha, na vile vile yeye anakutahadharisha kutokana na mambo hayo. Wayushajiuka ala masharia mutaaddidatin, na anakushajiisha katika mambo ya kisheria yaliokuwa mengi sana, min masharii alkhairi walbirri, katika mambo ya kisheria, katika mambo ya kheri na katika mambo ya wema. Faida ya 10, mujalasati salih tajaluka tanzuru ila uluwi makanatihi fil ilm, unaangalia katika ule ujuu wake au katika ile nafasi yake ambayo ilikuwa tukufu katika upande wa kielimu, wala ibada, na katika upande wa kiibada, na wewe unatamani kwamba ufikie pale, wadawa, na katika jambo la dawa, suluki, na katika suluki, katika yale mapito yake na kule kufungamana kwake na adabu ambazo zilikuwa ni nzuri. Fayakunu dhalika maslahatan wa manfaatan laka min wajhain, basi inakuwa jambo hilo ni maslaha kwako wewe na manufaa kwako wewe kupitia njia mbili. Njia ya kwanza, zawalu alujubu binnafs, kwanza kuondoka kule kujiona katika nafsi, utajiona siku zote kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa duni kabisa. Walamalu hinama tara man huwa khairun minka, na kutenda alikuwa mazuri wakati ambapo utakapomuona yule ambaye alikuwa ni bora kuliko wewe, utamwona ndugu yangu anajitahidi katika jambo la kujikurubisha kwa Allah, na mimi nimezembea, kwa hiyo nifanye bidii katika jambo la kujikurubisha kwa Allah. Jambo la pili, anna dhalika yakunu sababan fi munafasatika fi hadhihi al-awsaf wal a'mal, jambo hilo linakuwa ni sababu katika kushindana kwako katika sifa hizi na katika matendo haya. Fatazdadu hirsan ala tahsili alilmi, basi utazidi wewe pupa juu ya kupata ile elimu, walqiyami bil ibada, na kusimama imara kusimamia zile ibada, kuzitekeleza ipasavyo. Wa tahsini as-suluk, na vile vile katika kufanya vizuri yale mapito yako na adabu zako kuwa ni nzuri pale ambapo utakapokuwa wewe unaakisi kupitia ndugu yako. Walihadha qala Uthman ibn Hakim, na kwa ajili hii ndio akasema Uthman ibn Hakim, ishab man huwa fawqak fi ddin wa dunaka fi dunya. Ishab, subiana, man huwa fawqaka fi ddin, subiana na yule ambaye alikuwa yuko juu yako kidini, wa dunaka fi dunya, na yule ambaye alikuwa yuko chini yako kidunia. Kidini muangalie ambaye alikuwa juu yako na wewe ufike katika nafasi ile ambayo alikuwa yupo, lakini kidunia subiana yule ambaye alikuwa chini, kwa sababu ukisubiana yule alikuwa juu kidunia, huyu atakuangusha na atakusaulisha na atakuweka mbali katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa leo tufikiri hapo insha Allah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutakuja kuingia faida ya 11 ambapo aliposema min thamarati mujalasati salihin, na miongoni mwa matunda ya kukaa na watu wema tutakuja kuyaona biidhnillahi tabaraka wa taala, ambalo jambo hilo amelifanya kwa ni jambo la 11, akiendeleza zile faida ambazo zinapatikana kwa maana matunda yanasibiana na zile faida ambazo zimepatikana. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.